Shukrani zetu kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa uungwana wake ambao alitufanyia baada ya kufanya ziara kwenye jimbo letu hili na kuja kwenye tawi la Mapofu, na akatuahidi endapo mtalijenga jengo hili mpaka mwisho, basi mimi nitaleta bati kwa ajili ya uwezekaji. Kwa hili tumpongeze sana, kwa sababu huu ni uungwana mkubwa ambao ametuonesha yeye kama kiongozi wetu mkubwa, sababu Waswahili wanasema ada ya mja hunena, uungwana ni vitendo. Kwa hiyo tumpongeze kwa hili ambalo amelifanya. Lakini shukrani za pili zende kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbarouk Khatib. Na yeye pia ni mdau mkubwa ambaye alitukamata mkono katika kulifuatilia hili. Mimi ni shahidi, mara nyingi sana tulikuwa tunamkumbusha Mheshimiwa vipi ahadi ya makamu wa pili, lakini yeye mara nyingi alichukua juhudi za kumkamata mkono Mheshimiwa mbunge na kumkutanisha na makamu wa pili na kumkumbusha ahadi yake kwa mdomo. Hili pia nalo tunamshukuru sana Mheshimiwa Salama. Lakini jambo la tatu tunamshukuru Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi, kwa kuendelea kutekeleza ahadi zake alizoziahidi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Wingwi, hususan tawi la Mapofu. Kwa sababu kama tunavyofahamu alilichukua jengo hili tokea hatua ya foundation baada ya kulirithi kutoka kwa Mheshimiwa mwakilishi ambaye kwa sasa ni marehemu Mheshimiwa Saidi Omar, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Lakini akaliendeleza jengo hili mpaka hatua iliyofikia, na baada ya kupokea bati kutoka kwa Mheshimiwa makamu wa pili, aliahidi tena kwamba ataliezeka jengo hili, na sasa kama tunavyoona mafundi wako kazini na jengo linaendelea kuezekwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze na nimshukuru sana, na mimi kama diwani, kama kiongozi naendelea kumpa moyo na kumwambia tuko pamoja naye, aendelee kufanya kazi za chama. Hizi ndizo kazi ambazo tumemtuma kufanya yeye kama mbunge.
Napenda kumpelekea Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi kwa kutununulia tawi letu kwanza mwanzo hadi mwisho unafikia hapa. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu aweze kumsimamia miaka 5 hii, aweze kuendelea tena kutusupport. Sina zaidi isipokuwa ni kumsifu tu. Mungu amzidishie imani alionayo, aendelee kutusimamia. Wito wangu kwa viongozi wengine, tunawaomba waweze kumsupport huyu, muweze kumpiga kampani ili malengo yake pia iweze kutimia. Vile vile viongozi wengine waweze kuiga mifano kupitia kiongozi huyu hapa. Kwani katoa mifano kuonesha jimbo lake kweli linaendelea kusimama katika sehemu mpango maalum na imara.
Ujenzi huu umekwenda hadi tunapofikia hapa, tuko kwenye fezi ya tatu, ambapo fezi ya kwanza ilisimamiwa kwa njia ya foundation na Mheshimiwa Saidi Omari ambaye ni marehemu na alikuwa mwakilishi wa jimbo hili la Wingwi. Lakini baada hapo fezi 2 akaendelea nayo Mheshimiwa Omar Issa Kombo ambaye ndiye mbunge wetu wa jimbo la Wingwi. Ikaenda kwenye fezi ya pili hiyo ikasita. Kwa sasa hivi tuko kwenye fezi ya tatu ambayo ni umaliziaji wa kupaua na kuwezeka. Katika fezi hii ya tatu tulikuwa tuna ahadi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar kutupa bati za kuwezekea. Na kweli yeye ametekeleza ahadi zake, na ndio maana ukakuta jengo linaendelea. Lakini yeye ahadi zake zilikuwa ni za kupa bati, lakini upauaji na vifaa vyote ambavyo vinakalia hizo bati, hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa mbunge wa CCM jimbo hili, na ametekeleza ahadi yake, na ndio maana ukaja hapa ukakuta kazi inaendelea. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza na kumshukuru Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia shukrani za dhati kabisa nizipeleke kwa mbunge wangu Mheshimiwa Omar Issa Kombo kwa kusimama kidedea kuhakikisha kama jengo hili linamalizika kwa wakati kabla ya uchaguzi wa 2025. Naomba Mwenyezi Mungu amsaidie.